Caleb Classic TV. Okay, before I proceed with you, mimi ile siku unaweza guza kila mtu, lakini hawa watu nataka kukutajia hapa, mtu asijaribu kuita jina yao kusema mambo mbaya kwao juu yao, kusema mambo mbaya juu yao. Number one, Senior Dave, don't dare touching him with the dirty things, with the dirty words. Number two, Director J, usidhubutu, usidhubutu. Number three, Riaga, jaribu nione. Don't dare touching the name of Riaga. Number four, Dangulo, jaribu. Don't dare calling the name of Dangulo with the dirty things. Number five, Chisaka, usijaribu kuita jina ya Chisaka where it is not necessary. Number six, number seven, Ibra Raf. Umejua, umesikia watu nimewataja Alfoga. Hao ni watu wa maana na wanasaidia watu sana. Usijaribu, mtu asijaribu kuongelelea wanasema maneno mbaya. Kuna mtu hapa anaitwa Becca and Brian. Hao watu they are helping people and let respect them. Number one, nimepea Dave kwa sababu kulingana na ile Dave, kitu moja Dave anafanya, yeye na Riaga na Jay, I fear them. Okay. Unajua wewe Caleb, I don't want to describe you. Manake nikianza sijui kama utakuwa online. Au mafans wangu ndio wamejua. Mimi situsangi watu. Mtu akisema unakaa kama charani ya kucha kutusi, anasema ile kitu venye huko. Mtu akisema unakaa kama chair, plastic chair. Mkono yako ina kama plastic chair. Mtu akaja kutusi. Anasema tu the exact thing how you are. So, oh, Mr. Caleb, I don't want to go deep into you. Hiyo mambo yako unasema sijui Dave apay Anita time, hana time atoka studio kuchelewa, hiyo ni yako. Hiyo ni yako. Kitu kama hii hakuna. Ati Sina Dave anatoka studio kuchelewa, sasa pay bibi yake time, ndio maana bibi yake anamwacha. Kitu kama hii hakuna. Wacha nikuelezee. Anita is not a wife material. Think twice before supporting Anita. Tumemjua Anita, sisi tumemjua huyo Anita kuliko. Ati unasema wewe utaenda kusanitize Anita and Sina Dave. As who? As who? Whom do you think you are? Don't try. You are a good person. Unafanya kazi nzuri na umejituma, unafanya kazi safi. Don't dare talking what you don't know. Ati mtu pia anaandika hapo nini yake anasema ati oh, Caleb wewe ndio umejua kitu tunasema, wachana na wale unasema rumors. Wewe kati mimi na Anita nani anasema rumors? Mimi nasema kitu real ambayo ni I analyze what Anita is saying. Na Anita inakuja na rumors anatuambia, na wewe unataka tukubaliana na hayo. Hiyo hatuwezi kubaliana na vitu kama hizo. Wewe unasikiaje? Roho yangu inatetemeka nikisikia Anita anasema Dave alikuwa na act, ati kule alipelekwa ile river walikuwa wanachota maji hapo. Hiyo ni wale watu wanakuwa wanapiga Dave walikuwa wako nayo kwa kanisa moja. Anita anasema hivyo. Alafu wewe unakuja hapa na unatuambia ati Anita atarudiana na Dave au watu wamependana, sijui yo mambo mengi. Mimi hata kama wamependana, I don't want to know. What I want to know is Anita proper woman? No. Anita is not a proper woman. Anita like your ex-girlfriend, fake KDF. Anita ni gaidi. Wewe ushaona mtu anakuja mbele ya media anaharibu jina ya bwanake, ati hizo vitu zote zinakuwa act, na yeye alikuwa anakula hizo pesa ya acting.
Ndio hizo pesa tena anauliza Senior Dave amtumie ya kusonga nywele. Sasa huyu Anita ni mtu hata ukikaa karibu na wewe unaweza mtamani kweli? Unajua kuna wasichana wengine, kuna wanawake wengine ukikaa karibu na yeye hakuna hata haja ukule, manake ukimwona tu hivi umeshiba. Tu huyu Anita huyu matako huonekani, matiti imefika kwa kitovu na amezaa mtoto moja. Mapaja yanaonekana kama usi. Eh, mapaja yake yanakaa kama usi. Hmm? Alafu wewe unakuja unatuambia ati Dave is not giving Anita time, enough time. Hapo Caleb, you need to do analysis properly. You can't cheat us with that such kind of your analysis. Unasema kitu hutujui kabisa. Wewe fanya kazi yako vizuri vile unafanya na ujitume, fanya kazi yako, lakini usidhubutu kusema David ndio mbaya, Anita ndio nzuri. Hiyo nitakufukuza, nitakukimbiza 2 hours kwa hii YouTube, kwa hii online nitakukimbiza before I start describing you, nitakukimbiza 2 hours ndio nianze. Jaribu, jaribu, I don't, sitaki usote, manake mimi nikisema nikianza champeta nani atakuwa at least Mpizi Tycoon. So we tulia, fanya kazi yako na usijaribu kusema David mbaya, Anita ni nzuri, na usijaribu kusema ati wewe sasa utatoka hapo uende kufanya sanitization, ufanye sanitize, na usijaribu kusema Dave was not giving Anita enough time, that's why they wanna quarrel, na usijaribu kusema ati hakuna mwenye amejua hata kama alikuwa na act, hata kama alikuwa anafanya vitu za kweli. Wewe unaona hivyo na tulie. Anita ni mbaya, ni mbaya. Tumeshasema mimi ai nikisema final.